Ufugaji wa kuku wa kienyeji wa kisasa, sio ule ufugaji kuku wa kienyeji wa holela. Kwamba ninaomba kila mtu tuseme mitetea mitano.
Mitetea mitano.
Katibu, niangalie kupiga hapa hesabu. Mitetea
Mitano.
Mitetea mitano inakuletea kuku 900 kwa mwaka. Mitetea mitano inakuletea kuku
900 kwa mwaka.
Tijo yihuli makaka tijo katimungu jaga makiniro. Tufuge, tunazeeka bila sababu za msingi. Raha jipe mwenyewe, raha kwa CCM hakuna kuzeeka. Sasa basi, kuku mmoja, naanza na kuku mmoja. Wewe mwache anapoatamia pale, akitotoa tu nyang'anya yale vile vifaranga siku hiyo hiyo. Unaponyang'anya umeandaa mayai kama 15 umeandaa. Kuku akili yake ndogo sana, siku chache amesahau kwamba alikuwa na vitoto. Nyang'anya vile vitoto, kuno tuna masande, unaona yale mianzi, tengeneza lizizi likubwa lifunike juu, asichukue mwewe, funika vile vifaranga pale. Kisha funika vifaranga pale, mama yule mwekee mayai 15 siku hiyo hiyo, ataendelea kuatamia. Ina maana ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, kuku mmoja ana uwezo wa kukupatia vifaranga 30. Sasa tunapiga mahesabu. Vifaranga 30 ndani ya miezi miwili mara kuku watano. Kila mtu alete vifaranga 30, tunapata kuku wangapi kwa mwezi? Alafu pige mara mwaka. Tunapata wangapi? Kuku mmoja vifaranga 15 kwa mwezi, ndani ya miezi miwili 15. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili kuku mmoja anakupatia vifaranga 30. Sasa hebu tupige kwa mwezi kwamba kama kuku mmoja ana uwezo wa kukupatia vifaranga 15 mara kuku watano, unapata vifaranga ngapi? 15 mara 5 75 mara 10 na mara 5, fanya mara 5 sasa. 375, hiyo ni kwa mwezi, si ndio? Piga mara 12, miezi si iko 12. Unapata vifaranga ngapi? 4500, hatujakosea. Aha. Kama ni 4500 saa nyingine mtapiga mahesabu sahihi, lakini ieleweke tu kwamba kuku mmoja ana uwezo wa kukupatia ndani ya miezi miwili kama umeweka mayai 15 vifaranga 30. Achana na ule ufugaji wa zamani wa kuacha huria watembee huko, achana nao. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja maybe una kuku 4000 au 3000, bado pale vyombo maskini. Tumezoea kufanya kazi ngumu, tuache kufanya. Kina mama na sisi tujipe nafasi tupumzike. Wangapi wameelewa ninachoelekeza? Wangapi wanafanya hiyo biashara mitaani? Labda niseme tu, mimi natokea Kanamalenga, kata Ilembula, kijiji cha Kanamalenga. Kanamalenga nafuga. Niko kwenye kikundi kimoja na Sara Mhagaramungu hapa. Simama Sara. Wanaweza akasema huyu mama ideta, unesi ndilimdesira. Sio ndilimnya kweli. Maule si mwepesi, si ndio ni ukomi zaidi. CCM oye! Sara, hebu ambie tuna kuku wangapi pale kijijini?
Pale kijijini tuna kuku 300. Kikundi chetu kinaitwa Dira Mpya. Karibuni na mtuunge mkono pia.
Tuna kuku wangapi umesikia? Tumeanza. Na kikundi chetu kinaitwa Dira Mpya. Padogo hapo. Sasa licha ya kuku wa kikundi, pia mwenyewe nyumbani kwangu nina kuku. Asubuhi nilikuwa na hesabu. Nina kuku 21 nyumbani kwangu mwenyewe. Hao wa kwangu binafsi, wale ni wa kikundi. CCM oye! Tuwe na wivu wa maendeleo. Kuku ni mkombozi wa uchumi wetu. Kuku ni mkombozi wa uchumi wetu. Akina mama, tukijikomboa kiuchumi, tumekomboa taifa zima kwa ujumla. Sasa wilaya ya Wanging'ombe tuna Na tarafa tatu, tarafa ya Imalinyi, tarafa ya Mdandu na tarafa ya Wanging'ombe. Mimi kama kiongozi wenu niliahidi kuwawezesha kina mama. Mimi sina kitu, lakini ni mama mwenzenu ambaye ningetamani wote tuvuke pamoja. Mpe mwenzio ndoana akavue samaki mwenyewe mtoni, usimpe samaki. Ukimpa samaki unamtaka we maskini, kwamba akimaliza kula samaki haja kugongee tena, inapendeza? Sasa mimi leo naenda kuwapa nyavu, naenda kuwapa nyavu. Naomba watarafa wa Wanging'ombe wasimame hapa, watarafa ya Mdandu hapa, watarafa ya Imalinyi. CCM oyee! Sasa naenda kufanya tendo dogo tu kwamba wale kuku watano niliosema wanakuletea kuku 900. Hivi tulipika vizuri, ngoja nipige mwenyewe kwanza. 900. Yaani kuku watano wana uwezo wa kukupa kuku 900 mwisho wa mwaka. Hao ni kuku watano wa mwenyekiti. Sasa wewe wanasema akili za kuambiwa ongeza na wewe utaenda kufuga watano kweli? Sasa hapa mbele hii miradi itakuwa ni miradi ya kitarafa. Kwa nyinyi mnafahamiana, nani mwenzetu akafuge. Kila mwisho wa mwezi tunakusanyika kwa mwenzetu tuliyempa mradi, alio mradi unaendeleaje, si ndio? Kwa maana uaminifu na upendo inabidi utawale. Hivi miradi vidogo vidogo tunavyovianzisha, kukikosekana upendo na uaminifu inaleta chuki na mgawanyiko. Hatutaki mgawanyiko. Vitendo ni kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo 75,000. Kuku watano, nimepiga mahesabu kila kuku 15,000. Mheshimiwa, karibu pokee kwa niaba.